Sasa hii inawaendea mashemeji, mashemeji wote. Shemeji ni mtu ambaye umemuolea dada yake. Wakati dadako ameolewa na jamaa fulani, inafaa ule jamaa umheshimu, hata kama watakosana na dadako, inafaa umheshimu na uchukue hatua zinazofaa. Hii mambo ya mashemeji, sister yako kuja kukudanganya huko nyumbani kwenu, halafu mnakusanyika nyumbani kwenu kwenda kuchukua, mnakuchukua gari, mnakuja mbebe vyombo kwa shemeji yenu, ni vibaya sana. Chenye shemeji yenu amewafanyia ni kitu muhimu. Kwanza, mtu akikuolea sistako, mtu akikuolea sistako amekuondolea jeneza nyumbani. Kaburi moja imeondolewa nyumbani kwenu. Manake huyo mtu huyo amechukua jukumu lote, yeye ndio atamzika. Kwa hivyo huyu ni mtu wa maana sana. Pili, huyu mtu ameoa sistako, shemeji yako, ni mtu mwenye ambaye unafaa umheshimu kama vile unaheshimu babako. Kama huyo sistako ndio mkubwa wako, unafaa umheshimu kama vile babako, kwa sababu huyu mtu anamtunza sistako na pia anakutunza wewe mwenyewe, na huko kwenu unatunza. Kumbuka ashawapatia mahari na ukiona shida pia unamlilia yeye. Inafaa umheshimu shemeji yako kama vile baba yako. Inafaa umheshimu tena, sio kumheshimu tu, mbali na kumsikiza chenye anakuambia unafaa ukifanya. Manake kama sistako ni mkubwa wako na ameolewa, huyo amemuoa sasa. Manake yule sistako pia ikiwa mkubwa wako ni kama mamako, inafaa umheshimu. Kwa hivyo mashemeji, wakati unaenda kwa mahali sister yako ameolewa, na unafaa uwe na heshima pia. Msizoee kwenda kwa sister yako mahali ameolewa, kutakuwa na heshima ndogo. Tulia kwa bwanako. Mara ya kwenda kwa bwanako, kurudi kwa kwenu nyumbani, kwenu nyumbani kwa bwanako, hii inaleta heshima ndogo. Kaa kwa bwanako, kaa kwa bwanako, ukae kwa bwanako hata ifike hata miaka 5. Ukienda kwenu siku utaonekana wa maana sana, hata unachinjiwa mbuzi. Lakini kila siku ukionekana kwenu, kila siku kila siku, basi itakuwa ina maana, dharau zitakuja. Hata pengine huyo shemeji ataonekana kama hafai. Sasa narudi pale pale kwa mashemeji. Mashemeji, hii kitendo ya kufuata masista dada zenu mahali wameolewa italeta aibu ndogo ndogo, manake sister yako ameolewa, ametolewa pale nyumbani kwenu. Kumfuata kule una maana gani? Unamwambia njoo ukae hapa kwetu nyumbani, hakuna shida. Sio hivyo, haiendi hivyo. Inafaa kusuluhisha kitu kulingana na venye maneno yako. Kwa hivyo hii kitu mnafaa mzingatie sana mashemeji. Wachana na sister yako aolewe, wachana na shemeji yako, wacha kumtusi shemeji yako. Shemeji yako hata kama hajielewi ndio alimuoa sister yako. Na wewe dada, kama umeolewa na mtu ambaye hajielewi, ni ukae naye hivyo hivyo, hakuna kitu ingine ya kufanya. Hii mzingatia sana mashemeji.